Wananchi wa kata ya Longido na Orbomba wilayani Longido wamemwomba mbunge kutatua kero ambazo zimekuwa sugu katika wilaya hiyo ikiwemo stendi, maji, umeme pamoja na kuomba kuwekewa matuta katika moja ya barabara ambayo wamedai kuwepo kwa ajali ya mara kwa mara. Wananchi hao wameyasema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Longido baada ya mbunge kufika katika kata hiyo, ambapo mbunge kwa kushirikiana na ofisi ya DC na diwani mwenyeji kuchukua kero hizo. Awali wakijibu kero hizo kwa baadhi yao, madiwani wa kata ya Orbomba na Longido akiwemo Mheshimiwa Thomas Ngubei wamekea mkazo suala la maji na kushauri ofisi ya DC na mbunge kuwaomba wataalamu wa maji hasa AUSA na RUWASA kila mmoja kufanya kazi yake kwa nafasi yake. Akijibu kero hizo, mbunge wa jimbo la Longido na naibu waziri wa madini Dr. Kiruswa ametolea ufafanuzi juu ya baadhi ya kero zilizosemwa na wananchi likiwemo la stendi. Amesema watakaa pamoja na baraza la madiwani kuona kama halmashauri inakopesheka ili kukarabati stendi hiyo ya Longido. Miongoni mwa viongozi ngazi ya serikali waliofika katika mkutano huo ni pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya wa Longido ambaye yeye ameagiza TARURA kuweka matuta mara moja katika moja ya barabara inayolalamikiwa na wananchi kuwa na majanga ya mara kwa mara. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Sema atakuja kufungua maji, lakini tu hajaja kufungua, lakini majirani wanakuja pale. Kwa hiyo kero yangu ni maji, nimeenda mpaka idara ya maji.
Wewe uliomba tawi la maji, hujafungiwa maji,
Nimefungua kabisa na mita,
lakini maji haitoki kwako.
Maji haitoki, nikaenda mpaka idara ya maji.
Hapo hapo.
Mikiata orbaribara.
Kero yake ya pili ni barabara.
Ore engarri yoyote nalotu omoni naa kelotu neng'as alo aroni peetumoki ade aing'oru iltung'anak outaki enetii shule.
Barabara ya kwenda shule ya Oldorko.
Ntokitin are. Ore enkae mheshimiwa, ata kiata oshi entoki nabo nikitoning'o nemesidai naihusu kulo kijanani. Ore kulo kijanani kitoning'o naarri keng'asai aapik isiaitin.
Kero yake ya pili, kuna kero ya vijana. Tulisikia kuna fursa ilitoka ya ajira, kwanza hao vijana waliajiriwa.
Nishori kulo kijanani isiaitin ormunandani, ore baada oonkolong'i nikining peeji itawuoki pookin.
Kero yake ni kwamba kuna vijana waliajiriwa kwenye kukusanya ushuru, baada ya muda wakaondolewa.
Kake ajoki Enkai ashe amu aata orkijanai laikilikuanishore neeku alikito ake ajoki akishinda ildiwanini ena siai ometaa pare naleng. Neeku ajoki ildiwanini ashe.
Lakini anatoa shukurani kwa madiwani kwa sababu madiwani walipambana kujitahidi kuwarudisha hao vijana kazi, lakini iliwashinda.
Iyie naa taata orbungei nanu aliki nkonyek ajoki ng'urai lelo kijanani amu ore ena elimu niaraki taata iltung'anak ajoki esuma niruko iltung'anak meeta naa enepuoito baadaye.
Hapo ameshukuru mheshimiwa mbunge sasa kwa sababu madiwani ameshindwa, wewe ubebe ile mzigo la vijana walioondolewa kwenye ukusanyaji wa ushuru.
Amu kisum oltung'ani.
Sijui ni shamba au sijui ni stendi.
Stendi.
Hii stendi yetu miaka yote tuliokaa karibu miaka 2 sasa.
Amu ore ena stendi ang' amu kintashito ilarin aare tukul ake nadamu.
Tulipata shida kubwa sana.
Kinoto shida sapuk naleng.
Tena ya kusitikisha kabisa.
Entorrono taa toi.
Maana yake tulilazimishwa, sisi ni tunapenda sana stendi.
Amu kinyor stendi.
Lakini imekuwa kama kero fulani.
Kake etaa kero.
Maana sio stendi sasa hivi.
Amu mee stendi.
Ukienda sasa hivi ni kama shamba.
Amu etotiwuo taata ninye enaa enkurma.
Sasa mimi nataka niseme hivi.
Ayieu najo nji.
Kwa sababu mbunge wetu anafahamu hii issue na diwani anafahamu.
Ore amu eyiolo orbungei neyiolo oldiwani.
Tulijaribu kupambana huko nyuma,
Kitaretokinote apa tedukuya.
lakini imeshindikana.
Kake etalaikinote.
Sababu tulikuwa tunapelekwa kibabe.
Amu eterai apa yiok tenkupes.
Na kitu ambacho naendelea kusikitika mpaka na leo.
Ore entoki nagira naitanyamal naleng.
Shamba lile watu wanaendelea kupokea kodi tu.
Amu egira taa iltung'anak ang'amu kodi tina stendi.
Na walitudanganya kwamba wataweka murram.
Kake etejoki apa epiki muram nitu epiki.
Haijawahi kuwekwa.
Itu aikata epiki.
Sasa nataka leo nimuulize mbunge, kwa sababu hii issue anaelewa.
Ayieu naikilikuan orbungei. Amu eyiolo ena siai.
Je, hii stendi itakuwa ni stendi au itakuwa ni shamba?
Kiata yiok kero orkejek.
Sisi tuna shida ya makorongo.
Ore yiok kira iltung'anak wakazi lene wueji nikitalaita apa eretoto torkeju likiata.
Sisi ni wakazi wa hapa lakini tuna shida kubwa ya korongo.
Nemetaana apa kigira airoro.
Na tunalalamika siku zote.
Enikitum osina,
Tukipata changamoto kama msiba,
aiyau aintadou oltung'ani tene piiya kenya maili 10 tidie wueji piilo alo anuk oltung'ani tenkaraki mikiata enikiimie.
Ukita
Taja moja kwa moja hiyo sehemu tu. Maana yani tumeshaelewa hoja.
pale karibu na tenki.
Enewueji ena keju olorng'ojine tenewueji.
Karibu na tenki.
Ngejero majani, tunaijua hiyo.
Sawa.
Sawa.
Maitobirita ilo Tepesi.
Mimi yeye anachozungumzia ni barabara inayotengenezwa ya Ndepesi.
Etitobiraki apa naa ore piitobiraki kwa ajili oonkera e shule peetum inaalang'unye aponu shule.
Barabara ile ilitengenezwa ili watoto wapate njia sahihi ya kufika mashuleni.
Lakini ore ilo baribara etipikaki taata apa ildarajani, ore taata nji teniimu apa ninye ikash alang taata nji etipikaki
Lakini baada ya ujenzi wa ile barabara hali imekuwa mbaya kuliko hata isingewekwa ile barabara.
Naa ninye nai nanu aomonu peeretokini iyiook enaa ilo baribara.
Na mimi ninaomba tusaidiwe hiyo barabara.
Amu enelo naa peelotu enkalo enchan nemitoki ake nkera aponu nchulei enaa enapa kata. Ketii enkae nabo naa ninye ake alimu kake mayiolo enaa nanu kigusiayie tenaa ke toonkonyek ainei atadua.
Kuna ingine ambayo inanisumbua, lakini sijui sasa ni mimi binafsi au nimeona kwa macho yangu.
Amu enaa ena shule nai nashomo orbungei.
Kama hii shule mbunge aliyoenda.
Hii ya sekondari.
Shule ya sekondari.
Metii shule katika Longido nzima nanyaanyukie natii ena shule e sekondari.
Hakuna shule ilikuwa nzuri kama hii Longido Sekondari.
Lakini eeta ntokitin torrok naleng naa inyalita nkera naleng.
Kuna vitu vibaya vinafanya hapa kuharibu watoto.
Eeta orkekun nanu lainepua enkerai natoosho ormalimui newosh naiumisa oltau newosh orkosi ometalio kulo kimojik.
Kuna siku nimekuta mtoto amepigwa kofi na mwalimu mpaka vidole vinaonekana.
Lelaa tenemutu apa enkerai ai ina olong kake inyalua amu aiumisa naleng anata apa
Ingelikuwa ni mtoto wangu ningeleta hatua.
Amu aiumisa oltau mpaka taata nji ake.
Imeniumiza mpaka sasa hivi.
Amu mokure enkiteng'enare oonkera ina.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo sio mafunzo tena kwa watoto.
Nisikita nkera naleng tina shule alang nkulie shulei.
Watoto wanatoroka sana kwenye hii shule kuliko shule zingine.
Kwa hiyo Aomonu orbungei naomon intae ildiwanini enchunguza ilo swala.
Anahitaji mheshimiwa mbunge usaidie na madiwani tuchunguze jambo hili.
Sasa wanasema sio vijijini, wao wako vijijini na sisi hatuko mijini, tuko vijijini. Kwa hiyo naomba ieleweke, kata ya Orobomba tuko vijijini, sio mijini. Kwa hiyo wanayetakiwa kutuhudumia ni RUWASA, sio AUWASA. Kwa hiyo mbunge, pamoja na yote, naomba na wewe pia uongee na waziri kwamba kata zetu zinatakiwa zibaki kama vijiji na sio AUWASA. Swala la umeme pia kuna mkanganyiko kati ya mijini na vijijini. Maana yake inatakiwa ieleweke kwamba sisi wananchi wa Orobomba tuko vijijini, kwa hiyo bei iwe 27,000 na sio 300,000 na
Diwani mwenzangu, tukajua hizo vyanzo. Chanzo ambacho tulikuwa tunategemea kabla ya Mto Simba ni chanzo cha mlima huu wa Longido. Hii chanzo hakuna idara yoyote, iwe ni RUWASA iwe ni AUWSA, hakuna wote waliofika huko kuangalia hiyo chanzo. Sisi tukakubaliana kwa sababu ndio ilikuwa chanzo chetu, twende tufufue hicho chanzo, tutengeneze ile intake, tupanue, alafu maji wananchi tuwachangishe wananchi fedha kama tulivyokuwa tunafanya. Maji itakapofika hapo katikati tutagawanya kama zamani, iende Orobomba iwahudumie wananchi, ije Longido iwahudumie wananchi kwa kupeleka taasisi zote za serikali kwenye kata yetu ya Longido, na bomba moja itakuja, wananchi watachota bila mita hapo mtaani. Hiyo ndio njia tuliyotumia kwanza. Njia ya pili tumekubaliana kwamba tutawasumbua watu wa RUWASA kwa nguvu zetu zote na AUWSA wafufue visima vilivyochimbwa. Hapa tuna visima zaidi ya sita ziko around hapa. Tuna kisima eneo la CCM, tuna kisima viwili hapa. Hata mbunge ulitusaidia ukatupa eneo tukachimba kisima cha maji. Tunategemea utusaidie tufufue na yenyewe ianze kuwahudumia wananchi. Hiyo ndio mbinu. Mbinu ya pili na ya mwisho ni hiyo tuliyotegemea kwamba tuwaombe sasa viongozi wetu wakubwa, hasa mkuu wa wilaya pamoja na wewe mbunge, tuombe sasa ile kisima kilichopatikana Sinya ifufuliwe na maji ipelekwe Namanga ili ya Longido ambayo imetoka Mto Simba ituhudumie. Ikituhudumia tumetatua kero ya maji. Kero nyingine ambayo imetajwa hapo mheshimiwa mbunge ni kero ya ardhi. Alimu te Kiswahili aitafsiri. Kwa hiyo kero nyingine iliyotajwa ni kero ya ardhi. Kero ya ardhi ina changamoto zake. Kuna wimbi la watu wanasema kwamba pori la akiba, Longido yote ni pori la akiba. Majibu yamekuwa yakitolewa za aina mbalimbali. Hasa nakumbuka kikao cha mwisho cha katibu mwenezi wa taifa, baba yetu na kaka yetu Amos Makalla, alitufafanulia vizuri sana kwamba hakuna ardhi yoyote itakayochukuliwa hapa kuwa pori la akiba. Kwa hiyo hilo la ardhi nafikiri mheshimiwa mbunge, kwa sababu wewe ni waziri utaelezea pia, na DC ambaye ndio msemaji wa serikali ataelezea kutoa taharuki ambaye baadhi ya watu waliokosa agenda, hasa baadhi ya vijana wanaotaka kutumiwa na vyama vya upinzani, lieleweshwe vizuri kwamba hakuna ardhi inayochukuliwa. Kuhusu
sheria ilishapitishwa juu ya adhabu ambazo hazistahili kwa watoto katika shule. Mimi mwenyewe hata kama DC naye akitembea huko atatoa taarifa zitamfikia mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Etejo eitabaiki openy naa kaitabaiki sinanu openy.
Maana mzazi mmoja alisema kuna mtoto alizabwa kofi mbele yake mpaka alama zikaonekana kwenye uso wake, na hicho sio kitu ambacho kinaruhusiwa wala kinakubalika.
Naa embae torrono ina naleng. Naa enimutu taata nanu enaa oldiwani Antae kitipika ormalimui enkaji tina olong' ake.
Na ungekuja utuambie tu, ungetoa taarifa saa hiyo hiyo kwamba kuna mtoto ametendewa vibaya.
Mee nkolong'i are, ina olong' ake kipik enkaji.
Ni sawa eh? Swala la stendi yetu, na sasa hivi naona ndio malori yanapitishwa pale, na mmesema imekuwa shamba, sio stendi tena.
Ore mbaa e stendi enaa nai natejo iyie ore etaa enkurma mekure egira aaku stendi.
Hili swala hata mimi nimeshafanya ziara kata nyingi, tumeongelea habari ya eneo malori makubwa ya Namanga, naliona tena hapa. Ili hebu mtuachie mimi, DC na madiwani na mkurugenzi tukakae chini, kwa sababu nadhani halmashauri kama halmashauri zote nchini inakopesheka. Kama ni kukopa fedha, maana kila wakati walikuwa wanatenga fedha kidogo, inaonekana haitoshi, inabadilishwa matumizi. Sasa mimi nadhani umefika wakati halmashauri, kwa sababu nina hakika hizi stendi zinalipa, wakakope hela benki, waje waweke moram, hata ikiwezekana waweke zege, tupate maeneo yenye staha ya kufanya stendi ya magari yetu. Kwa hiyo kuhusu hili la maji, maji ya RUWASA na maji ya AUWSA.
Ore enenkare e AUWSA o RUWASA.
Maji ya RUWASA ni maji vijijini.
Ore RUWASA naa enkare naitasheki nkijijini.
Maji ya AUWSA ni maji mijini.
Ore AUWSA naa mujii itasheki.
Sasa kwa sababu wafugaji wameomba vyanzo vyao vya asili tangu kale tutumie wenyewe bila kuweka kwenye mpango wa AUWSA. Kwa mujibu wa sheria ya maji, ili tuweze kuwa na haki na tusiingiliwe, tunatakiwa tupate haki ya hayo maji sisi kama jamii.
Naa kejo embarakinoto lazima pee kitum hati miliki enaa jamii.
Ili hayo maji yawe ya kwetu, na kama ni kodi tutalipishwa kwa mujibu wa mtu anayemiliki haki ya maji, lakini sio kwamba wewe ukewe tena mita alafu iende kwenye mfumo. Kwa hiyo kama tutaacha mpaka AUWSA waendeleze, basi wao wataingiza kwenye mpango wa maji miji. Na hiyo ni jambo ambalo madiwani wameshalichakata, kwa hiyo tutaacha hilo zoezi liendelee kufikia mwisho wake. Kuna mtu alileta hoja ya wanyamapori na uharibifu wao na fidia ndogo. Bahati nzuri hii hoja iko bungeni kila wakati. Serikali yenu imeshakubali kwamba kadri ya fedha zitakavyokuwa zinaongezeka na kwa kuona usumbufu wa wanyamapori, uwezekano wa kuongeza fidia upo, na tayari actually fidia imeendelea kupandishwa polepole kwa ajili ya uharibifu wa wanyamapori.
Ore ina olowuarak enaa nai natolimuoki netejo amu orbungei netolimuo esidai ajo etejo serkali ore te taata niteru sii ailepie fidia e uharibifu olowuarak tiatua iltung'anak.
Hili la bumps za kwenda kwa DC na shuleni kwangu, hilo ni la kwetu, ni barabara yetu ya mtaani, tutalisimamia na DC nilikuwa anasema hapa, hilo tutalifanyia kazi.
Ore ina orbamisi nai natejo enjumbei enkamati e siasa eesi ina toonkolong'i dorropu amu atua yiok etii ina.
Bumps za barabara kuu hii ya TANROADS, tutawaita, mimi mwenyewe nitawasiliana nao waje waangalie uwezekano wa kubananisha bumps hapa na sokoni ili tupunguze hiyo.
ore ele le TANROADS
Kuja kwenu kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Mbunge, Naibu Waziri amenipa dhamana nije hapa kwenu kwenye mkutano niwasalimie, lakini niwaambie habari njema. Hapa Longido, hapa ndio mjini. Hapa ndio mjini. Hapa ndio mapokezi wa wote wanaotoka hapo. Tujenge mji wetu hapa. Tujenge mji wetu kupitia diwani mwenyeji na diwani yule. Hapa ndio mjini.
Orubomba olongido ninye enkong'u e wilaya Longido.
Kwa hiyo niwaombe sana, Mheshimiwa Mbunge, Naibu Waziri hapa amewaambia kazi yake moja tu, hasimami bungeni kwenda na yeye kuomba aombe aletewe fedha.
ore enaa enatejo waziri etiaka ntae inji, ore esiai nabo naata
Yeye anaongea na mawaziri wenzake.
Maosh nanu ororei.
Kwangu tunataka maji, kwangu tunataka barabara, kwangu tunataka elimu madarasa, kwangu tunataka madawati, kwangu tunataka zahanati, vituo vya afya, kwangu ongezeni hela ya TASAF, kwangu nataka maliasili. Yaani kazi yenu nyinyi ni nzuri, sio ile ya kelele. Kwa hiyo nawaomba sana hapa, Mheshimiwa Mbunge amesema mna stendi nzuri sana.
Ore enda stendi inyi amu sidai.
Mna diwani mzuri kijana huyu na diwani mwingine. Mimi na hawa pamoja na Mheshimiwa Mbunge tutashirikiana tuiboreshe stendi hii iwe ya kisasa hapa.
Etejo taatoi aata laing'ok kemena enkong'u ele diwani oitashe tene, kemena oltung'ani le Nangeresa. Etejo ajing erishata enye pee kihakikisha ajo eitibiraki enda stendi meshomo esidai peesai imbaa edukuya.
Alafu pia kupitia mkurugenzi, Mheshimiwa Mbunge na naibu waziri walitenga eneo pale kwa ajili ya parking ya malori. Nimekwenda kuona pale ni sehemu nzuri na nimeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi kupitia madiwani. Jumatano ijayo magari yote makubwa yatapaki pale. Wawe wamemaliza hawajamaliza, watuachie stendi tuitengeneze ili tule Hata wenzangu hapa mjini mambo mengi yamezungumzwa kuhusu matuta, watoto wanapita pale. Nitamwelekeza meneja wa TARURA, tutaweka matuta watoto wapite vizuri. Lakini mmesema kuhusu maji, wenzangu waheshimiwa madiwani, huyu yuko vizuri sana na mwenzake wamesimamia, na mimi nitafuatilia vizuri. Hawa watu wa maliasili nitawaelekeza, watafanya kazi vizuri kwenye hayo maeneo. Ninachotaka nyinyi muwe na utulivu. Mna